Every time ni kunimanipulate. Nikijua nikiwaonesha sina haja na nyinyi, oh, tutaunda video, hata tuseme vile utusaidiangi. Oi jamani, nigongwe na gari jogoro, niwapee pesa. Nigongwe. Siwezi rudi Mombasa, sikae kwa nyumba ya mtu. Haya, bwanangu alikuja juzi Kenya on, was it March of this year ama ilikuwa February, kati hapo hivyo. Nikampeleka hadi pale mamangu anakaa, akanipea pesa, nikapatia mamangu hiyo pesa. Hata heri ununue lori ya mawe uonyeshe mtu nimenunua ikaisha, si ndio? Kuwa mjanja, sema nimenunua hii ikaisha, uongezee material zingine. Unapea mtu tu ile pesa unataka kuona ataifanyia nini. Endeni kwa hiyo video, amesema aje, ajue penye 40K ilienda. Na aliambia sister yangu alikuwa anataka apewe 500,000. Alikuwa anataka apewe 500,000. Amesema kwa hiyo video, endeni msikize. Alikuwa anataka huyu mwanaume hata, yani ule mwanaume mwenye nilizaa naye hakuwahi muomba pesa, lakini vile alijua nimeolewa na mtu mwenye si wa huku, ni wa ng'ambo, akinateseka jamani. Nimemblock TikTok na nikamblock WhatsApp status, sababu akikuona hata una post uko mahali mnakula na mtoi wako anakasirika. Sifai kukaa mahali hata nikunywe kasoda hivi kaingie juu mamangu akiambiwa anashinda tu nimekaa na uoga uoga najiogopea. Huwezi buy hata kitu kama wig uvae juu atakasirika. Lazima nimbebe tuende nimbaie pia hiyo nywele. Hiyo siku yenye nilienda kukaa huko Kifaru nikunywa hata chupa mbili, nilikuwa nimetoka kama nimemwachia cans hivi, mbona hiyo pata semi? Lakini juu mtu mwenye alinibeba singempea cash ama kwa ndaka cash, alitaka tu nimbee chupa mbili juu amenipeleka hadi huko, amenidrive na gari yake ni kama lift. Mimi sikuwa nataka ikuwe kama lift. Amesema tu msichana wako ana ubaya, nibea tu chupa mbili, imeleta hii kesi yote. Nilikuwa najua siku itafika kama hii. Nimeishi nikiogopa, but sasa limefika. I don't care anymore. I don't care. I don't care. Natamaningi nisimame hivi nimuulize maswali mengi, nashindwa kitu ya kumwambia. Tangu ni mimi ni mtoto wa pili. I have a big brother wenye hata they don't communicate. They don't. I'm the second born. Alafu sister yangu ni third born. Mamangu ameolewa na wanaume tofauti tofauti. Nikiona hivi leo naongea, acha niongee na mtu asininyamazishe. Mmoja wa mwanaume wake akanirape. Siku moja ndakusimamisha hivi mamangu niambie kwa nini mambo yote hii inayanyamazia. Nafunga tumbo yangu nakuja. Nakuja pale uko mimi na bado nakusaidia, bado uko na roho chafu kiasi gani? Huyo mwanaume akinirape mamangu ndo anakuja kunisaidia. Anavunja mlango. Tunaenda tunaandikisha story police station. After a week anaenda anatoa hiyo kesi, anamsamehe, wanarudi kuishi nyumba moja na bado niko hapo. Mama mwenye amekuzaa akaumwa na tumbo, akasikia uchungu ya uzazi kweli. Ulikuwa unataka kuniaibisha, hata leo niongee unilaani mamangu, nimekubali. Wewe ni mama wa aina gani wewe? Hakuwahi nipenda mpaka vile nilianza kushika shilingi mbili mbili, na afanye vile anajua, sababu hata hii mambo ya kwenda kwa watu wachawi anajua. Aniroge tu, niroge mamangu, niue. Niue tu haki jamani. Ubaki ukinilelea huyu mtoto. Nimeteseka na mtoto wangu. Mimi haki jamani. Hiyo place ilikuwa yangu. Penye mamangu anauzia pombe ilikuwa yangu. It was my place. Mimi ndo nilikuwa nauza hapo pombe. Akaninyang'anya. Angekujanga lilio place hapo, watu wakubwa wazima wananiambia atakulaani, afai kulia, muachie tu. Nikamwachia, nikabaki bila kazi. Nikabaki bila kazi. Nikamwachia. Nikabaki bila kazi. Mambo mingi tu nanyamazianga na I know where I've come from. Alinipeleka jela kama hata sijachukua ID. Nikavaa kunguru. Nikavaa kunguru na ni sawa.
Sijui ni makosa gani kubwa nilikuwa nimefanya hivyo mpaka nipeleke huko nivae hiyo kunguru. Nimemaliza form 4, namwambia usinipeleke hata college jamani, hata nisomee vitu za cherehani, hata kushona jamani. Anakataa. Sasa yako na mwanaume amechukua pesa yote amemnunulia mwanaume pikipiki. Nikienda kuongea sana kaniambia toka kwangu utaniharibia ndoa. Nikatoka. Sina hata ID. Sina shangazi mwenye ningeenda kwake, inabidi niende niolewe. Mimi ndio najua kenye napitia.
Hiyo mdomo yako kama unatafuta followers enda Amerika. Panda ndege vile ulipanda Mombasa, ukaenda Mombasa, ukafanya CV zako, ukafanya ujinga yako, tafuta followers na mdomo yako na akili zako tano. Lakini mimi nitoka kwa TikTok. Na nimekwambia kuanzia leo, uji yangu na ujinga yangu ndiye ilikulea ukafika hapo. Kizungu anaongea, mimi ndio nilitafuta. Hawajui vile nilikuzaa na hawajui vile nilikulea na shida, hawajui nilikuwa nalala nje, ndio nilifungia. Ndio nilale saa hii kama umbwa ya umbwa umbwa umbwa, nanyesewa jua kiwake nanichoma, nalala kama umbwa. I think umeona kwangu, na anasimama kwa na nguvu ya kwako estate pale fedha na kuongea ujinga. Anikome vile alikoma matiti yangu. Nimechoka na mdomo yake. Kama bwana ataweza chukua dola mpaka azirudishe kwa mfuko aende nazo. Mdemu hana kazi, hana kazi na pesa. Na mama yake analala hapa kama umbwa. Akakaliza mzungu, akamwambia fitina, akamwelezea fitina, akamwambia hii, akamwambia he, akamwambia nini. Hiyo pesa dola akachukua pesa zote dola vile alikuwa amempatia hizo madola akazirudisha kwa kibeti akarudi nazo Amerika. Alimuona ni mjinga ama ni mwerevu? Utanisaidia kama ni wacha nikuelezee.
Shida ya huyu mama ni huyu mwanaume mwenye niko naye saa hii. Anataka huyu mwanaume akinipatia 10,000 nimpe 5. Nichukue 5K nimpe. Nilimwambia nimhamishe hapo akakataa, si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Umesikia akisema nilimpea 40K na ajui pele zilienda. Ajui penye hizo pesa zilienda. Anatakanga huyu mwanaume akinitumia pesa na yeye atumiwe. Hivyo ndio yeye anataka. Sijui nifanye nini? Tushie mwanaume sijui. Nitaanzaje? Nitashinda nikiambia huyu mwanaume venye mamangu anataka, venye mamangu anataka. Alioa mamangu ama alinioa? As long as mimi na mtoi wangu tuko sawa, tuko sawa.
Utaishi aje Runda na mamako ako ghetto? Utalipa nyumba 20,000 monthly aje? Utalipa aje nyumba 20K? Usiniambie anything guok.
Wasichana wasikae kwa TikTok hapo mkafikiria ni ati wamezungusa mwili, wamenona, wamevaa, wameng'ala, mkawapatia heshima mkitusengenya sengenya huko. Vizuri, mimi TikTok nanunuanga bando ya mbao. Na iwatch hiyo TikTok, mwenye anachongoa mama yake namuona, mwenye wanatusiana makumakuma naziona, wenye wanaongea mbaya mbaya wote nawaona. Mumeona kwangu? Ni hapa ndio kuna kama jokoni. Unaona guys? Shika video vizuri. Hiki kitu ndio alinunulia kutoka Mombasa. Shika video. Maji anasema mama aliwe ako maisha. Shika video. Tawelo naongeanga hapa ndio hii. Ama leso. Shika video. Hapa ndio kwangu guys. Mahali ya Kibe furufuru kwao ni hapa. Na juzi tukivurugana na yeye, hata siti kuvurugana, nilimuuliza Farida, mahali ya Kibe, warafiki zako wenye unapelekanga outing, unawanunulia pombe, ni vijana within hapa mahali naishi. Wanakuja wananielezea mara kwa mara. Hii ni time free. Wakiniambia msichana wako alituchafua ba fulani inaitwa Kifaru. Mtoto wangu, kwa nini unafanya hiyo yote na mimi nanyeshewa? Hiyo tu ndiye akafula akaenda kama amebeba mdomo. Msichana wangu mimi nanyeshewa mali nalala. Tafadhali. Lakini wewe unaenda unachafulia watu meza mpaka asubuhi. Kumuelezea hiyo, alitoka hapo kama anaruka ruka akienda kwake sasa ndiye atuweke kwa platform. Na hii mambo ya kusuguanga mambo ya family kila siku unaunyeka kwa TikTok. Uko na akili? Wangapi wako kwa TikTok hapo wajawahi anika mafamilia zao? Unafikiria wote wanatoshana? Ama hao wana mashida? Mtu ashinde ukiweka mama yake hapo, anaongea stori za mama yake, kazi yake ni kuongea mastori za dada yake.
Vile wanaishi na vile anawasaidia, anaongea mpaka ile unga moja alitunulia supermarket. Mimi nikianza kuhesabu yenye alikula, nitamaliza. Kizungu hiyo yenye anaongea, nilimzaa nayo pale Fatuma Mbasista Langata Rongai. Muulize. Na nyinyi wenye comment vitu vya ujinga hapo nawaona. Hamuna akili na hamuna akili na hamuna akili. Mtafuteni kiisu ni nini? Kama mama yako hawezi kaa chini akakuelezea, mtoto wangu, mbona unafanya hivi na hivi? Ukimuuliza kidogo ataruka sasa aanze kuanika kwa TikTok. Juu anatafuta followers wajae. Familia yake ndio followers. Kwani wana TikTok wengine hawana familia? Mbona sijawahi sikia akiwanika kwa TikTok? Wakianika mama zao, wakianika uji yao, wakianika ujinga yao. Mumeona mali naishi. Mumeona yanaongea, anajisifu, anajigamba. Mumeona mahali mimi naishi kama mzazi. Atanipatia mazuri kama niko kaburini. Mumuulize. Nikishaanguka nikufe, ndiye atanunua sanduku ya 150,000. Lakini ikiwa waya, amewahi nipatia hata 150,000 kwa mkono yangu. Kama si bwana yake alinipatia 40,000 na 40,000 hata sijui nilizikula namna gani. Na hiyo akaona amenijengea gorofa na 40K Kenya money, si dola. Akachukua dola bwana akamjazia dola kibeti mzima. Juu ya ujinga yake akaona msichana ananga akili, badala asaidie mama yake, hizo dola zilikuwa zinashinda kwa kibeti. Si bwana alichukua dola akazirudisha kwa mfuko, akalipanda nazo ndege akaenda nazo Amerika, akarudi nazo Amerika kusudi asaidie mama yake. Naongea uongo? Nikienda kuongea mimi ni mbaya. Umeweka dola, pesa Kenya money zimejaa kwa simu. Unatembea na simu mbili, 150 simu moja, 150 simu ingine, unaonyesha watu, unajigamba, unajisifu vile uko na pesa. Pesa zimejaa kwa kibeti, pesa zimejaa kwa simu, pesa dola mpaka dola zimejaa kwa kibeti, na mama yako ananyeshewa, na unajigamba, unapenda mama yako, unafanya nini? Uko na akili? Ama wenye unawaelezeanga hawana wazazi, wasaidiange wazazi wao. Nimewahi ona ati Cindy amekaliza mama yake kwa platform, anamuongelea maneno ya nyumbani, ama na Benta anaongea maneno ya nyumbani, ama nani huyu anaitwa nani? Wote hao wenye wakina Nyako wanaongeleanga mama zao nyumbani. Vile wewe unanianikanga, unanianika na wewe kunianua. Kumdema na pepe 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 kwa TikTok, na mimi nalala kama umbwa, hata umbwa ya mzungu ina rangi hivi. Unaniambia nini? Yeye ulise wanaume wenye unalokota hata kwa masteji, lakini mama yako akihangaika, ukafikiria hiyo ni sifa. Unafikiria hiyo ni sifa? Na ni kila mtu unapata unamuelezea uji ya mama yako, uji ya dada yako. Dada yangu ni mmoja, alinifanya akanifanya akanifanya. Sisi ndio followers. Madamu tukome. Na nimekuambia kuanzia leo tukome. Hiyo mdomo yako kama unatafuta followers enda Amerika. Panda ndege vile ulipanda Mombasa, ukaenda Mombasa, ukafanya CV zako, ukafanya ujinga yako, tafuta followers na mdomo yako na akili zako tano. Lakini mimi nitoe kwa TikTok. Na nimekwambia kuanzia leo, uji yangu na ujinga yangu ndiye nilikulea ukafika hapo. Kizungu unaongea, mimi ndio nilitafuta. Hawajui vile nilikuzaa na hawajui vile nilikulea na shida, hawajui nilikuwa nalala nje na ndio akanifungia. Ndio nilale saa hii kama umbwa. Nanyesewa. Jua kiwake inanichoma, nalala kama umbwa. I think umeona kwangu. Na anasimama kwa nguvu ya kwako estate pale fedha na kuongea ujinga. Anikome vile alikoma matiti yangu. Ngojea wananchi wakupigia simu nimekufa, lakini simu yangu utaona. Lakini ngojea maneiba wakwambia kwa city mochari, ndio kuja ukijiririza kwa barabara, onue sanduku ya 200,000, oniweke ndani ya sanduku, onizike na maarifa, maana TikTok wakipiga mapicha, wakisema sema mama ya Kibe, mama ya Furufuru amezikwa na heshima. Lakini mimi mwenyewe nikiteseka kwa hii dunia. Saa hii nimekuambia ukweli. Hizo pesa zako ngojea unue sanduku. Nunulie neti yenye itazikwa ndani. Nimekwambia na nimekusomea. Unikome na unitoe kwa platform yako hiyo. Tafuta followers na njia zingine. Lakini mimi nitolee kaswende na ujinga yako yenye uko nayo wewe.
Sitakufa. Niko na mtoto. Juu ya familia sitakufa. Nimekuwa nikitetea huyo mama yangu. Sijaitaka kuongea sana. But enough is enough. Kama kuna nipendo ungeniulia pale kwa leba. Sitakufa, sitakufa because of toxic mother. Ningekuwa na uwezo ningechagua mama mwingine, lakini sina. Wewe ndio ulinizaa, lakini unanichukia. Ni kama tushaishia na wewe bwana. Nimenyamaza sana. Nimenyamaza. Nilikuwa nataka niongelee story kwa Boscan, lakini nitaongea juu umeamua na I'm not surprised for what you have done.
I'm not. Hilo yenye Mungu alinipea, apea watu wengine. Nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nimeinua mkono baba. Nimeinua mkono. Mtu ni mama yako mzazi amekuzaa, lakini kivenye anakuchukia, ukienda msikize hiyo video vile ameongea, huyo mama ananichukia. Na nilimwambia kama sina shilingi anitaki. Shida ni pesa kidogo yenye niko nayo, sina. Sina. Ile pesa niko nayo kidogo nalea na mtoto wangu. Deni yenye najua niko nayo ni ya kulea mtoto wangu. Yaani nigongwe na gari kwa barabara nikufurahishe. Nijiuze, nilale na watu, nishikwe na ukimwi, nikufurahishe mamangu mzazi. Nifanye nini mimi nikufurahishe?
Shika video. Ni hapa ndio kunataka kama jokoni. Unaona guys? Shika video vizuri. Hii kiti ndio alinunulia kutoka Mombasa. Shika video. Mali anasema mama aliwe ako maisha. Shika video. Tawelo naongeanga hapa ndio hii. Ama leso. Shika video. Hapa ndio kwangu guys. Mahali ya Kibek furufuru kwao ni hapa. Haya.
Ako na nyumba pale Makongeni na hataki kuenda. Nilimwambia hadi nimkodeshe nyumba. Huyu mama ataniua bure. Nimechoka na siwezi taka kuquit sahi na maisha yangu. Nani atakaa na mtoi wangu? Sister yangu ananiambia mami ameniendea mahali fulani fulani juu hivi na hivi. Nasikia kitu imeniuma, imenichoma, siwezi nyamazia. Naenda namuuliza uliniendea ati yeye nilikuendea utafanya aje?
Sasa alikuwa anakupeleka kwa mganga ndio ufanye nini? Ukuwa unampea pesa au?
I guess kuna wakati nimeteseka Mombasa, sister yangu mdogo akaniambia amenifungia mambo zangu, amenikanyagia hadi nirudi nyumbani. Na nilirudi with nothing. Mimi nasemanga ujue ifanye, nilijua inafanya sasa. Nyinyi ndio mnasema ifanye. Alinikanyagia mpaka akaenda huko sijui akachinja makuku ama ni nini, imwage damu inifunge. Na nasikia ni kama huko penye sistangu anakaa hiyo nyumba mimi nilimwachianga. Kuna panti ilibaki. So yeah, that's what was used. Sistangu hawezi danganya.
Mama ni mama to. Mama ni mama. Ah, mimi mama yangu no. Ah, mamangu mi nampenda. I love my, hata mamangu ni tusi. Bado nitampenda to. Hakuna siku hata nitakuja hapa social media ati niseme mamangu hivi na hivi na hivi. Mama ni mama. Utaishi aje Runda na mamako ako ghetto? Utalipa nyumba 20,000 monthly aje? Utalipa aje nyumba 20K? Usiniambie anything guo.
Mama Fulu, now this message should be to you. If Fulu goes into depression or goes ajifanyie vitu mbaya huko nje alafu unakuja TikTok kutulilia, utamfuata because maneno nitakupatia utashangaa wewe. You cannot be doing that to your child, to your own child, alafu unataka kuja kujifanya unalialia machozi hapa. Wacha hata kulia huko, wacha hata kabla hajaenda mahali. Mama Fulu, fungua live useme ati wewe unataka kuaddress watu hapa. I swear before God tutakuja hapo kwako, tutakumulika, tunakuja hadi jinsi ya Nepal. Hapa TikTok we have to form a Nepal group, Nepal nation. What I will tell you is detach yourself and make sure at least you find peace for yourself. Choose yourself. Choose yourself. If you don't choose yourself, who will choose it for you? If right now you die at this early age, who will take care of your kids? If you die at this age, what will she benefit from? Your mental health is more important. Your life is so more important. The fact that your mother alikuzaa does not mean she's entitled to everything you did and you do. She's not entitled to your money. She's not entitled to your life and your living standards. Hamwezi shindana na mama yako kuvaa wig. Hamwezi shindana na mama yako kwenda kufanya vitu zingine. Hamwezi shindana na mama yako kwenda outing. Hamwezi shindana na mama yako kukaa maisha yenye unataka kuvaa na kufanya nini. Give her from your heart, not because of the demands.
Amekutoa kwenye nyumba ya mabati, hutaki kubanduka hapo kwa sababu unajua hapo ndo mboka yako ipo. Una nyumba nyingine hutaki kuhamia kwako. Amesema basi nikupangishie nyumba nyingine ya 15K. Mama hutaki. Unataka upewe mavuzi ya kunguru ndo ukieleweke. Mambo gani hapa mnatuletea hapa? Hakuna kitu kibaya. Wewe ndio umesababisha na hii laana inaingia kwenye maisha ya huyu msichana huyu. Sababu haiwezekani Mwanaume wako amefanya mambo ya ajabu kwa huyu msichana ambaye ni mtoto wako, na badala ushikilie sheria ifanye kazi yake, na huyu msichana akiwa na miaka 16, 15 hapo umeenda kumtoa na umemrudisha mwanaume ndani ya nyumba. Fardosa Wahedi wewe. Nisipate picha yako, nitakuchanganya wewe na wewe fululu. Nitakukanyaga wewe mama wewe. Sipendi ujinga. Utu uzima ni dawa, lakini dawa yenyewe hauna. Fardosa mkosa nyota wewe. Unakuja kutafuta nyota kupitia mtoto wako. Badala umstiri mtoto wako mwende vizuri, ndio unakuja kumletea maajabu kwa internet hapa. Makendi arafumuli.
Mzazi mwenye hadi anaweza approve ufanye shit. Watu wameshinda wakiniongelelea vile ati napanua mkumba nijinyongeshe. Hataki kujua nataka nimpe do. Nimekataa, sitajinyonga, niko na mtoto. Na sitaki mtoto wangu anione nikilia hivi. Anataka niende nilale na wanaume nimpe do. Kama mtu amesikiza hiyo video vizuri, huyo mzazi amenifika mwisho. Na hiyo si nyumba pale analala, ako na nyumba pale Makongeni na hataki kuenda. Nilimwambia hadi nimkodeshe nyumba. Huyu mama ataniua bure. Nimechoka na siwezi taka kuquit sahi na maisha yangu. Nani atakaa na mtoi wangu? Ni nini huyo mama hajanifanyia haki? Nimefika mwisho. Najiuliza, nichukue kama nijinyonge hapa sahi. Nijinyonge, niache huyu jamaa na kuchokora mimi. Nifanye nini? Najikaza na mtoto wangu asikose kenye anataka. Bado nafaa nile mamangu pale. Amenifanyia mangapi na bado nanyamaza. Mangapi? Ile deni najua niko nani ya mtoto wangu tunafaa kulea. Huyu mama niache. Nimekubali. She's always manipulating me. Mara ndakufanyia hii, mara ndakufanyia hii. I'm not surprised. Ashaisema hiyo kitu sister yangu akanifikishia ati yo ana plan kuingia TikTok ani embarrass. Sijashika, sina hiyo pesa. Nimekaa tu hivi comfortable juicy, nimeolewa hivi majuzi. Bwanangu ndo ana take care of na mtoto wangu. Mamangu anataka huyu mwanaume akinitumia 20,000 ya kulipa rent, nichukue 10 nimpatie. Kila wakati anashinda akiongelelea huyo mtu, hata kama nikumlilia mashida huyo mtu si hata ataniacha jamani. Ile pesa kidogo nimempatia, amenipea chakula nampea. Nampea huyo mama. Huyo mama atafanya nikufe mimi walai. Nimemvumilia huyu mama. Mamangu ameolewa na wanaume tofauti tofauti, nikiona hivi leo naongea, acha niongee na mtu asininyamazishe. Mmoja wa mwanaume wake akanirape. Siku moja ndakusimamisha hivi mamangu, niambie kwa nini mambo yote hii inanyamazia. Nafunga tumbo yangu nakuja. Nakuja pale uko mimi na bado nakusaidia, bado uko na roho chafu kiasi gani? Huyo mwanaume akinirape mamangu ndo anakuja kunisaidia. Anavunja mlango. Tunaenda tunaandikisha hiyo story police station. After a week anaenda anatoa hiyo kesi, anamsamehe. Wanarudi kuishi nyumba moja na bado niko hapo. Mama mwenye amekuzaa akaumwa na tumbo, akasikia uchungu ya uzazi kweli. Ulikuwa unataka kuniaibisha, hata leo niongee, unilaani mamangu, nimekubali. Wewe ni mama wa aina gani wewe? Ulinitupa nje nikiwa na 19 years, juu ya mwanaume ati nakuharibia ndoa. Nichukue kamba nijinyonge hapa. Mseme msichana kuongea. I've been always depressed. Sina mtu anaweza share na yeye. Nitaambia nani? Sina huyo baba, sina. Sijai hata muona. Sijui alikufia wapi. Sina shangazi.
Wazazi, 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 kila mtu atafute pesa yake kama ako hai. Kama wewe si mgonjwa, kama wewe si mgonjwa, kama hujazeeka na uko na hii Nairobi, tafuta pesa, tafuta pesa. Mimi yangu ni ya ziada, mimi yangu ni ya ziada. Nikikupatia, I want to bless you, but you cannot force blessings from a child. You cannot force blessings kutoka kwa mtoto wako. You cannot.
Constable Kenya